Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Juzi liangalia ile siku ya Qudsi Irani, rais wa Irani alivyokuwa akiishi, akikutana na watu wanavyosalimiana, yaani kama vile mtu wa kawaida sana, ambaye yani ni mtu wa kawaida, si kama kiongozi wa nchi kama sisi tunavyojua. Ile nilivyoangalia vile ni ikanikumbusha kisa cha Sayyidina Umar. Kuna jamaa mmoja siku moja alimkuta Sayyidina Umar kalala chini ya mti, akauliza, bwana jamani, Amir Muminina yuko wapi? Akaambia yule pale aliolala chini ya mti. Akashangaa sana, inakuwaje kiongozi, mbona si kule alitoka Fursi yani. Kipindi kile hiyo Irani ilikuwa bado haijachukuliwa, bado haijawa dola ya Kiislamu, sema ambayo ilikuwa bado. Akawa anashangaa mbona hana walinzi nini. Alipofika pale akamkuta amelala, akamwambia maneno haya, akasema hakamta adalta aminta fanimta, yani umehukumu, hakamta umehukumu, adalta ukafanya uadilifu. Katika kuwa uadilifu ndio mlinzi mkubwa sana wa kila mtu, yani uadilifu ni mlinzi mkubwa sana wa mwanadamu. Yani mtu akiwa mwadilifu inawezekana akaishi vile anavyoweza. Na hata ukiangalia katika historia pia Burkina Faso alikuwepo Thomas Sankara. Katika historia inatuambia kwamba alikuwa akienda kuzunguka katika miradi, kwamba alikuwa anaenda paka na baiskeli. Ile ni uadilifu, watu walivyofanya uadilifu. Sasa Omar alivyofanya nani vile alivyohukumu akafanya uadilifu ile, akawa anamwambia hakamta adalta aminta, yani ukaaminika, kwa sababu ukisha hukumu ukafanya uadilifu, aminta, utakuwa na amani. Yani hakuna haja hata kila mtu atakulinda, hakuna mtu atakaye kuruhusu kwamba uje ufanyiwe ubaya. Ndio maana fanimta, ukalala sehemu yoyote, hakamta adalta aminta fanimta. Sasa inatufundisha kwamba namna gani kiongozi akiwa mwadilifu anakuwa analindwa na ule uadilifu, na uadilifu ndio mlinzi mkubwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.